Kwenye game la Bongo Flava nikizungumzia wanawake ama wasichana au wamama ambao wako ndani ya game la Bongo Flava na wanaendelea kufanya vizuri zaidi, siwezi kuto kulitaja jina la mwanamuziki kutoka hapa Tanzania, namzungumzia VANESSA MDEE. VANESSA MDEE ambaye licha tu ya kuwa msanii bora kutoka hapa Tanzania, vile vile naweza nikamtem kama ni mwanamke anaendelea kufanya vizuri na kupeperusha vizuri bendera yetu hii ya Tanzania. So Vanessa ambaye alianza vizuri sana mziki wake kwa ngoma zake chache tu ambazo alianza nazo, na watu wengi labda walimtabiria kupotea kabisa kwenye game ama kuto kuendana kabisa na mziki huu wa Tanzania kutokana na maadhi ama na jinsi ambavyo alikuwa anaimba au kuendana tu na mavazi yake na jinsi alivyokuwa anafanya. So hapo awali zamani tunaweza tukasema Lady Jaydee ndo ambaye alikuwa mwanamke ambaye amesimama imara na kuweza kulitikisa game hili la Bongo Flava katika tasnia hii ya mziki na kufanya mziki wetu upate heshima ama wasanii wetu wa kike wapate kuheshimika na kuonekana kama kazi hii ya mziki ni kazi ya heshima. Lakini this time tunaendelea kuona kwamba kuna wanawake ambao baadhi wameendelea kuenzi ile tabia, wameendelea kuenzi ile kazi ya mziki na kuendelea kuiheshimu zaidi na kuipatia pesa pamoja na muda zaidi katika kazi yao ya mziki. So Vanessa ambaye ameendelea kuonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri zaidi kutoka hapa Tanzania, hata kama bado hajafikia kwenye level fulani ambazo watu walitamani afikie, lakini kuna namna tayari ameshafika ambayo tunaweza tukasema Tanzania kwa dada tunamleta VANESSA MDEE ambaye anatupresent kutoka hapa Tanzania. So Vanessa ambaye kwa sasa anatamba na nyimbo yake hii ya Moyo, ambayo kwa mara ya kwanza watu wengi masikioni mwao walihisi tu labda hii nyimbo itakuwa ni nyimbo ambayo haitofanya vizuri zaidi, lakini kadri siku zinavyoenda nyimbo hii ya Moyo imekuwa ni nyimbo ambayo inafanya vizuri na kuwafanya watu wengi zaidi waweze kuikubali na hata tu kumletea pesa nyingi kupitia YouTube viewers wake na mambo mengine. Watu wengi sana walihisi labda nyimbo hii haitoweza kuendelea ama kuvuka vizuri zaidi kama nyimbo zake zingine kwa sababu tu ya utofauti wa nyimbo hii ambayo VANESSA MDEE aliifanya kwa wakati huu. Imeonekana ni nyimbo ambayo ipo tofauti sana na jinsi ama maandhari ya VANESSA MDEE na nyimbo zake nyingi ambazo amekuwa akiziimba. Tumeona VANESSA MDEE nyimbo zake nyingi sana amekuwa akiweka uzungu zaidi au tu kuchanganya Kiingereza mara nyingi sana, lakini kwenye nyimbo hii zimeonekana mashahili, lugha aliyotumia yote ni lugha ya Kiswahili, na ndio maana inaweza ikawa ndo sababu kubwa zaidi ya watu wengi au Watanzania wengi kuikubali hii nyimbo na kufanya hii nyimbo imekuwa nyimbo kubwa zaidi. So Vanessa pia amekuja na EP yake ambayo ina nyimbo kama 3 au 4 ambazo zinaendelea kufanya vizuri sana kwenye soko hili la mziki, na hii inaendelea kuonyesha kabisa jinsi gani msanii huyu ameendelea kukua. Ni wasanii wachache sana ambao this time wamekuwa wakifanya album, lakini Vanessa alishafanya album ambayo ilikuwa na contain nyimbo kama ya Wet ambayo ilifanya vizuri sana na ikampa jina kubwa zaidi, hata tu kumuongezea followers na watu wengi, hata mashabiki kutoka ndani na nje ya Tanzania. So this time amekuja na EP ambayo hii tunaweza tukasema ni short music ambayo inakuwa na nyimbo kadhaa kadhaa ambazo inafanana kidogo na album, lakini inakuwa sio album, inakuwa tu na nyimbo mbalimbali ndani ya hiyo mixtape ambayo ameiandaa. So aliweka tamasha ambayo ikakusanyisha wasanii wengi na kuweza kupresent kazi yake hiyo katika EP yake, na hii ikaonyesha kabisa jinsi gani Vanessa ameendelea kukua na hata kufanya show yake ambayo tamasha lake ameliandaa mwenyewe na kufanya EP yake ikaenda vizuri zaidi na mziki wake ukaendelea kukua. Tuliona mwaka jana 2018 Vanessa alikuwa na show mbalimbali, yeye pamoja na aliyekuwa mpenzi wake na mzungumzaji Juma Jux, na walifanya kazi kubwa zaidi katika ile show yao ya In Love and Money. Walizunguka takriban mikoa mingi zaidi hapa Tanzania na wakapata kuifanya hiyo show vizuri zaidi na hata kufika mikoa mingine ama mbali kabisa na nje ya Tanzania. Lakini walionekana zaidi kupokelewa vizuri sana huko nje na pia humu ndani, na hii ikaonyesha dhahiri kabisa kwamba Vanessa amekuwa ni mwanadada ama mwanamuziki ambaye amekuwa zaidi hata tu kuandaa show yake. So katika wadada ambao tunaendelea kuwapongeza ama kuona kabisa wamefanya vitu vingi sana kwa juhudi na wameendelea kukua Kabisa kimziki ni Vanessa Mdee kutokana tu na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Hivi karibuni Vanessa Mdee kupitia interview yake aliyoifanya alielezea jinsi gani alikuwa anatamani kwa muda mrefu sana kufanya video ama nyimbo kolabo pamoja yeye na Fally Ipupa. So Vanessa alisema ni takriban muda mrefu kama miaka 5 ambavyo alikuwa anaitafuta zaidi hii kolabo na msanii huyo Fally Ipupa kutoka Kongo ambaye kwa sasa anaishi huko Ufaransa. Alitamani zaidi kupata nafasi ya kufanya na msanii huyu lakini alikosa. So this time alipata nafasi ya kufanya nyimbo na msanii huyo na akaweza kurekodi na akaa tu anatafuta perfect time ya kuweza kutoa hiyo nyimbo. So Vanessa amesema alitamani zaidi mwaka huu 2019 nyimbo hiyo ingeweza kuwa tayari kwa sababu tayari video pamoja na audio imeshakamilika, ni bado tu yeye kuweza kuiruhusu nyimbo yake hiyo iweze kufika hewani. Lakini kwenye sababu ambazo Vanessa Mdee aliweza kueleza za yeye kumfanya kuto kuitoa nyimbo yake hiyo pamoja na Fally Ipupa ni pamoja na Diamond kutoa nyimbo yake yeye na Fally Ipupa karibuni tu baada ya Vanessa Mdee kupost kwamba anaweza akatoa nyimbo yake yeye na Fally Ipupa. So inaonekana kama Diamond alimovertake kidogo Vanessa Mdee na kuweza kutoa nyimbo yake yeye pamoja na Fally Ipupa inayokwenda kwa jina la Inama, na imepata jina ambayo imetamba zaidi hapa Tanzania na nje ya Tanzania na hata hatimaye kuteka masikio mengi ya watu wengi. So Vanessa akaona labda na yeye angetoa nyimbo yake this time isingeweza kupata go ahead kubwa zaidi kwa sababu tu tayari kuna mtu kutoka Tanzania ameshaweza kumshirikisha msanii huyo na ngoma yake iko hewani. So Vanessa akaja na ngoma mpya kabisa ambayo ndo hii Moyo pamoja na EP yake ambayo inaendelea kumkuza au inaendelea kumfanya Vanessa aendelee kuwa on trend katika sekta yake hii ya mziki. So tumeendelea kuona Vanessa ameendelea kufanya zaidi kazi za mziki na hata tu kupata kolabo nyingi zaidi kubwa na wasanii mbalimbali, na hii aliweka wazi kwamba yeye kolabo zake nyingi ni amekuwa ni kolabo ambazo anazitafuta yeye mwenyewe kwa kuwa tu ni msanii ambaye hana management, ni msanii ambaye anajimanage yeye peke yake, na vile vile ni msanii ambaye anaendelea kumanage wasanii wengine. Tunajua kabisa Vanessa ana own kampuni yake ama record label yake yeye ya Vimani au Mdee Music ambayo inamiliki wasanii mbalimbali ikiwemo mdogo wake namzungumzia Mimi Mars ambaye na yeye pia ameonekana kufanya vizuri sana katika ngoma zake pamoja na EP yake ambayo ameitoa ambayo imeendelea kufanya vizuri na kumkuza yeye kimziki. So hii inaendelea kuona jinsi gani wanawake wamesimama vizuri na licha tu ya kufanya vizuri wameendelea kushikana mikono na kuendelea kusaidiana kwenye sekta mbalimbali za kimziki na kuweza kuinuana. Aidha, Vanessa Mdee alisema kwa sasa hivi yeye yuko single na bado hayuko tayari kuwa na mahusiano kwa sasa, paka muda pale ambapo atahisi yeye yuko tayari kuanzisha mahusiano baada tu ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake yeye, na mzungumzia Juma Jux. So kumzungumzia Juma Jux, nimekumbuka kwamba Vanessa Mdee pia tukumbuke tu kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta Live alipost video ikimuonesha yeye akilalamika kuhusiana tu na jinsi watu walivyoweza kumshambulia kwa kumtukana, amekomaa, hazai, ni mwanamke asiyojali, ni mwanamke mkali, mwanamke mwenye lugha chafu, baada tu ya kuweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake namzungumzia Juma Jux. So watu wengi sana walimvamia Vanessa Mdee na hatimaye Vanessa akashikwa na hasira na akaweza kurecord video akiwa anaongea zaidi kwa hasira kwamba amekasirika kutokana na tukio hilo lote lilokuwa linaendelea kwa mashtaka ambayo watu wengi wamekuwa wakimtupia yeye kuhusiana na kuachana na Juma Jux. So Vanessa alisema yeye mara nyingi sana ni mtu ambaye hawezi kukaa na kitu. Mara nyingi sana yeye ni mtu ambaye akiwa na kitu anatamani akitoe ama akiexpose ili tu nafsi yake yeye iweze kutulia. Tujue tu kwamba watu wengi sana, kila mtu ana njia yake ya yeye kuweza kutoa hasira, kuweza kutoa majonzi, masikitiko. Mwingine atatukana, mwingine atalia, mwingine atanyamaza tu. So aidha kwa upande wake yeye Vanessa akaamua tu kutoa yake ya moyoni na kuelezea jamii kuhusiana na kile ambacho yeye alikuwa anakihisi na kipi ambacho kilikuwa kinamkwaza kutoka kwa mashabiki zake ama tuseme tu haters. This time around, baada tu ya kumaliza show yake ya uzinduzi ya EP yake, Vanessa Mdee alionekana akiwa nchi mbalimbali akiendelea kufanya show zake yeye binafsi, ambavyo watu wengi zaidi tulitegemea labda this time angekuja na show kama mwaka jana aliyofanya na aliyekuwa mpenzi wake Juma Jux kama ile In Love and Money, na kuweza kuzunguka mikoa mbalimbali na kufanya hiyo show. So this time tunaona Vanessa ameendelea kufanya matangazo zaidi ama biashara yake zaidi kipeke yake na kujikuza yeye peke yake na kuachana kidogo na Juma Jux na kufanya mziki wao la wawili hao kuwa wa kitofauti zaidi, wakati wawili hawa mara nyingi walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja kwa kuinuana ama kwa kusaidiana kama marafiki, vile vile kama wapenzi. So Vanessa alipromise kwamba ataweza pia kuendelea na show hizo pamoja yeye na Jux, lakini hakuweka wazi kwamba hiyo show itafanyika lini, mwaka gani ama itakuwa lini. Ila tu alituahidi mashabiki zake kwamba hizo show zitaendelea kuwepo kwa sababu anaamini kwamba watu wengi zaidi wanaendelea kumkubali yeye pamoja na Juma wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja. So tunaendelea kusubiri kwamba hawa wawili wataendelea kutoa kazi kwa pamoja ama itakuwaje. Tukumbuke wawili hawa pia walikuwa na ngoma kabla tu haya mambo ya kuachana hayajaweza kuvuma, walikuwa na ngoma ambao wamefanya pamoja, lakini ngoma hii hatujaiona kufanya vizuri zaidi, labda tu kwa sababu ni ngoma ambayo wameitoa na watu wengi tayari wakawa wameshatambua kwamba wawili hawa wameweza kuachana. So labda nguvu nyingi za watu wengi zaidi au watu waliokuwa wanawapenda zikapungua, ndio maana hii ikasababisha mziki wao kidogo uweze kuteteleka. So pia hii ikawa ni kikwazo ambacho tunaendelea kukiona katika wasanii wengi ambao wameendelea kufanya mziki ama ni wapenzi ambao wanafanya vitu viwili au wanafanya mambo yao kwa pamoja, na baada tu ya kuachana kazi zao za mziki mara nyingi zinakuwaga zinashuka either kwa mmoja ama kazi zao hizo za pamoja. So Vanessa ameendelea kufanya vizuri na kuendelea kukua zaidi, na cha msingi tu anachohitaji ni support ya watu kutoka ndani na nje ya Tanzania kuendelea kumsupport na kufanya mziki wake yeye uendelee kuwa mkubwa zaidi. Na hii tuendelee kusema kwamba wanawake wengi sasa hivi wameendelea kufanya kitu kikubwa zaidi, ambayo tunaona kabisa kwa muda fulani wanawake wataendelea kuteka dunia katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Ndio maana hata sisi Planta Media hatuko nyuma kwenye sekta ya kuweza kuwainua wanawake na kuendelea kuwafanya wanawake waendelee kuwa zaidi juu zaidi. Ndio maana kila siku tunakuletea habari za wanawake mbalimbali ambao ndani na nje ya Tanzania wanafanya mambo mazuri na kufanya Tanzania yetu iendelee kufika sehemu fulani. So cha msingi wewe tu follow kwenye kurasa zetu za kijamii kupitia Facebook pamoja na Instagram @PlantaMedia. Vile vile usisahau kusubscribe hapo chini ili wewe ndio uweze kuwa kwanza kupata mambo yote yanaendelea kumake headline ndani na nje ya Tanzania kwa kugonga kengele tu. So till next time, thank you.